Inawezekana pia ukawa ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yako pendwa. Hivi kama bado wewe hujaweza kubonyeza maandishi ya subscribe hapo chini, unaweza ukafanya hivyo sasa. Lakini na swali dogo ambalo nahitaji kukusaidia kuhusiana na saratani hii ya shingo ya kizazi, kwa sababu kumeonekana kuna watu wengi sasa wanateseka na hii saratani ya shingo ya kizazi. Lakini tujiulize kwanza, saratani ya shingo ya kizazi ni nini? Kwa sababu naweza kukwambia kwamba ni kuathirika kwa mfumo wa seli au chembechembe hai nyekundu katika mlango ya shingo ya kizazi cha mwanamke, ambacho kizazi hizo au mlango huo huo tunauita cervix. Kwa maana hapo ndipo mahala ambapo mbegu za kiume hupita na pia ndio mahala ambapo mtoto anapozaliwa hupita pia. Kwa hiyo mlango huo unaathirika kwa sababu mbalimbali za kidunia, za kimaisha, za ukuaji ama za kibiolojia. Lakini leo nitake kukushauri kwamba saratani hii imekuwa ikiua watu wengi sana kila mwaka. Tukirejea ripoti ya mwaka 2012, takriban watu 750,000 waliweza kutambulika au kugundulika kuwa na hii saratani ya shingo ya kizazi. Lakini takribani watu 50,000 au akina mama 50,000 waliweza kufariki na hii saratani. Hii ni kwa upande wa nchi yangu tu Tanzania. Lakini tukija kutafuta taarifa za dunia nzima tutagundua kwamba saratani ni moja ya maradhi au ugonjwa ambao unaua watu wengi zaidi. Tofauti ni kwamba haiui kwa haraka, huwa inaua taratibu, na pindi yanapokuwa madhara makubwa basi si rahisi tena kuweza kutibu. Hivyo saratani imekuwa ni tishio sana kwa kipindi cha hivi miaka karibuni. Lakini leo nahitaji ufahamu kwamba saratani ni hiyo kufa kwa mfumo wa chembechembe hai au seli kuathirika zaidi.